Tulikuwa na uwekezaji ama makubaliano ya kukiendeleza hichi kiwanja kati ya kwetu sisi Kawe, Waislamu wa Kawe na wenzetu kutoka Masjidi Kiblateni. Sasa makubaliano haya yamepelekea kwamba wenzetu baada ya kukubaliana kutafuta hati miliki katika jina lao, wale wamekuja wametugeuka na kusema kwamba eneo zima la uwanja huu ni la kwao, na mpaka nilivyozungumza sasa koti bloka ameshapangwa kwa ajili ya kutuondosha sisi hapa. Sasa kimsingi huu mgogoro umegubikwa na hila nyingi, ghilba nyingi, na kuna mianya fulani ya rushwa ambayo imejitokeza inaonekana katika mgogoro huu, hasa kwa upande wa viongozi, lakini kwa upande wa sehemu za kimahakama. Ombi letu kwetu sisi ni wapenda amani, tunamuomba Mheshimiwa Rais Bwana John Pombe Magufuli, yeye anaweza kutupatia haki yetu sisi, aingilie kati ili swala hili ili kutupatia ufumbuzi. Lakini pia tunaye Mheshimiwa wa Ardhi, waziri wetu wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi, na kimsingi mgogoro huu mwanzo kabisa yeye alikuwa anazo dalili, alikuwa anaujua kabla hajahamishwa maeneo ya kazi. Pia aingilie kati kwa kufuta kabisa hati miliki iliyokuwepo hapa ambayo ina jina la Kiblateni na kutuwekea utaratibu mzuri ambao sisi Waislamu wa Kawe tutapata haki yetu. Lakini pia tunamsihi ndugu yetu kijana mwenzetu Mheshimiwa Paul Makonda, yeye amekula ahadi kwamba atahakikisha kwamba wanyonge maskini katika nchi hii hawatodhulumiwa, hasa katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Tunamwambia Mheshimiwa Makonda kwamba katika mkoa wako wa Dar es Salaam wanyonge na maskini sisi tunadhulumiwa, aingilie kati, na haya masuala yapo katika tume yake ile ya kutatua kero. Naomba haraka iwezekanavyo achukue hatua kabla uvunjifu wa amani haujatokea katika maeneo yako.
Historia imeshaelekezwa na viongozi wetu ya namna upatikanaji wa ile eneo na namna ndugu zetu hawa Kiblateni wanavyotumia uragai, ujanja ujanja, ubabaishaji, lakini pia na namna ambavyo sisi kwa upande wetu tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza kufikisha katika chombo cha maamuzi na muhimili wa nchi cha mahakama. Wana mamlaka ya kisheria kuhusu ardhi, akiwepo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba chonde chonde kwa umma huu wa leo hapa, ni dhahiri ya wazi haki imepokonywa, ni dhahiri ya wazi watu wachache wanaotumia fedha zao kama fimbo kuwachapa wanyonge sasa ni mwisho katika serikali ya awamu ya tano. Tunaamini haki inakwenda kupatikana. Serikali yetu ni sikivu sana. Serikali yetu kwa saa, kwa dakika inayo mamlaka ya kusikia vilio vya wanyonge. Na ndio maana tumemlilia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana tumemlilia Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndio maana tumemlilia Waziri wa Ardhi. Wanayo mamlaka ya kuhakikisha wanakaa kuchunguza jambo hili na kufuatilia historia ya eneo hili, licha ya mahakama kutoa haki, lakini na namna upatikanaji wa hiyo haki ilivyotendeka na namna upatikanaji wa hili eneo na historia yake nzima. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa haya ambayo yamejitokeza hapa ni dhahiri shairi wazi ya kwamba ndugu zetu Kiblateni, licha ya kuwa na wao ni Waislamu zetu kama sisi, lakini wameamua kutumia kivuli cha dini kama sehemu ya ujanja ujanja. Lakini tunaamini na bado tunaendelea kuamini sisi si sehemu tena ya uoga au kwamba leo hii wao wameshinda mahakamani, lakini tunaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais atatusaidia. Lakini likitokea la kutokea hapa, sisi hatutakubali, tutaendelea kupambana kuhakikisha eneo hili linaendelea kuwa sehemu ya nyumba ya ibada ya kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu.